Maelekezo yafuata, shikaji zangu Don Dingo yuko hapa ndani. Leo nishawaambia kwamba jitu bovu.
Haya, jitu bovu.
Sasa jitu bovu leo atatuambia kwanza jitu bovu lilitokana na nini?
Haya, jitu bovu.
Undertaker au jitu bovu gani? Atueleze, atatuambia.
Jitu bovu.
Maelekezo yafuatwe.
Bana, kwanza kabisa kabla sielezee hiyo jitu bovu, nishukuru kwanza kufika hapa. Unajua mimi tangu nimeanza muziki sijawahi kuingia kwenye hii studio.
Bwana we.
Oh yeah, nashukuru sana.
Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa sana. Nawashukuru sana, pia nawashukuru wasikilizaji.
Yeah.
Ni nafasi kubwa pia kwangu.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Kwa hiyo yani asante, yani sijawahi kufika, yani toka nimeanza hustling, toka nafanikiwa, toka nafanya vizuri, nafika hapa nilipo.
Oh yeah. Yeah.
Nakuja katu naingia kwenye FNL na nini, lakini sikuingia EastAfricaRadio.
FNL.
Okay.
Na ndio maana basi kipindi kile tulifanya challenge ya ilikuwa ni ya Meatimba au ni ipi, ukasema kwamba interview yangu ya kwanza nitakuja East Africa.
Ni ametimba?
Yani sijawahi kabisa. Toka 2010 mimi nimeanza kufanya vizuri, sio kufanya vizuri. Kwanza kutoboa 2017, sio 16, 17, 18 hapo.
Yeah.
Mpaka leo sijaingia hapa.
Bwana.
Kwa hiyo sijui ilikuwa ni hapa hapa au imehamishwa, ndio hapa hapa.
Ni hapa hapa bwana. Hatari sana jamani.
Kwa hiyo jitubovu napoa nimepoa na wanangu, huyu anaitwa BSN, huyu anaitwa DJ Tony, kwa hiyo ni familia yangu.
Okay.
Kuna wengine tu wako wengi gang gang, sasa unajua kuingia hapa nako mtiti.
Gang gang.
Kwa hiyo jitu imetokana na the way maisha yangu ya sanaa yanavyokuwa na ninavyopenda mtu wa vibe na nini.
Yeah.
Kwa kanibatiza hivyo, sio kwenye stage, sio kwenye maisha ya kawaida.
That's really good.
Yeah.
Hongera sana WHOZU, hakika umepambana mpaka kweli tunaona vitu ambavyo unafanya, akili kubwa, ubunifu wa kutosha.
Kweli.
Yaani ukiwa kwenye stage kila mtu anakuwa like wow na excited kujua kwamba leo WHOZU akija na hii ngoma ataperform vipi, kwa sababu umekuwa ukiwa unabadilika na kuenda versatile jinsi ambavyo mashabiki wanataka, and that's really good. I say hongera sana kwa hilo.
Asante.
Lakini umeanza mbali kidogo, njia ambazo ulizitumia wewe kutafuta jina lako ama kutafuta nafasi yako ambayo uko nayo sasa hivi, kijana 2024 akitaka kuzitumia bado zitamtoa ama kuna kitu gani ambacho unaweza kusema?
Bwana, kuiongelea hiyo sanaa mimi nisiongee tu uongo. Yaani kwa sasa hivi kwanza kabisa kuna Mwenyezi Mungu tu.
Hakika.
Tuongee ukweli. Mungu akipanga bana wewe ufanikiwe, utafanikiwa tu. Kuna watu wengine wanaamka, kuna watu wengine sasa hivi ni masuperstar, ni maarufu, wanaingiza hela kwa kuongea tu.
Yeah.
Kuna mtu mwingine lazima ili afanye vizuri lazima labda apite kwenye comedy kidogo, achekeshe watu, afanye nini, aje apite huko anafanikiwa. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuwa napambana, nilianzia huko huko, nilianza kwenye kufanya nini zinaitwa zile parodies, nyimbo za wasanii.
Yeah.
Lakini nilikuwa na kipaji kikubwa cha kuimba. Sasa nitamwambia naye ananijua.
Ni kweli.
Kwa lazima nifanye nyimbo za watu, ndo nakutana na wasanii. Nakutana na kina Baghdad wananiita Dark na Roma. Nakuja nafanya ile K ni K. Ndio na mtu anaanza kuona, una kipaji bwana, unaona, anakukutanisha labda na producer, unaelewa sijui. Kwa hiyo kikubwa kabisa nadhani ni bidii na kutokata tamaa na pia kuwa na ubunifu katika kazi. Yaani kuwa tofauti. Watu wanashachoka siku hizi.
Kabisa.
Angalia watu wengi sasa hivi wanaotoboa ni watu kuna kitu, yaani lazima kuna kitu.
Yeah.
Sio kina Jaiva, sio Chino, sio nani. Jaiva watu wanapenda sauti.
Yeah.
Ukija kwa Chino wana maana watu wanapenda wanavyocheza na yaani lazima uwe na kitu, sio kuimba.
Sing.
Kuna watu wana maasisi, mimi sio kama naimba sana. Yaani naimba kama kodi nimepasuka, yaani ukiimba hapana, lakini ni ubunifu wangu tu na utundu na nini, watu wakanipenda, wakanikubali na wakaendelea kunisupport.
Yeah. Okay.
Kwa lazima uwe na kitu. Yaani sasa hivi kutoboa lazima uwe sio kipaji tu. Kipaji kiwe kuna namna fulani unacho.
Kipaji Dodoma.
Mambo ya vipaji haya bwana zamani kidogo.
Haya, kwenye hustling za WHOZU amezungumzia kujitafuta kule.
Hakika, Yeah.
Na unakumbuka ile ulifanya This is Tanzania ya Childish Gambino, eh? Ilikuwa ni remix, yeah, mwanzoni huko.
Sasa unaona. Unaona sasa.
Yes.
Niliamua kwenda kutembea, nilitembea na boxer Kariakoo.
Noma.
Wewe unaweza hivi.
Wapi?
Lakini nilifanya kwa sababu ya najitafuta mimi kuwa tofauti na kina na msanii mwingine, labda msanii labda Harmonize au msanii mwingine. Yaani nataka ukiniangalia mimi niulize, huyu dogo atakuwa na kitu fulani cha tofauti. Ndio nilikuwa njia yangu, nilikuwa najiaminia kwa staili hiyo.
Yeah.
Na hiyo nimetengenezewa na familia yangu kuanzia kina Vunja Bei, mama yangu mzazi, wanangu navokaa nao. Mimi sipendi kufanana, sipendi Tukae kwenye kundi moja. Yaani kama kuna kundi la masjidi, kundi la ni gunia la mahindi, mimi napenda kuwa kuna kimaharage kimfuko pembeni.
Kipekee yako pekee yako ndio unapenda hivyo.
Safi.
Mbona kama hapo unaongelea hiyo issue ya kutembea na boxer nini kutafuta utofauti. Nafikiri hiyo ndio imejenga since watu wameanza kumjua Whozu, wanakuportrait kama msanii fulani comedy.
Yeah.
Ah, yani Whozu bwana, unajua wanakuchukulia hivyo.
Mimi sio msanii comedy. Yaani ngoja niweke sawa.
Yeah.
Mimi sio msanii fulani comedy. Yaani kiujumla Mungu amenipa vipaji vingi. Naweza nikaigiza, naweza nikaimba, naweza nikafanya comedy kidogo, lakini maisha yangu asilimia kubwa ni mtu fulani ambaye niko charming tu kwa kila mtu. Kwa hiyo hiyo ndio inanichukulia mtu ukiniona naona jamaa comedy, ila mimi sio comedy.
Oh yeah.
Mimi ukiniweka hapo nifanye stand up comedy nifanye, sio nisifanye, siwezi.
Okay.
Au ukiniambia ni act comedy nifanye, yani sometimes ni basi, yani maisha yangu ndio yalivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nafanya, mimi ni msanii, mimi naimba. Hata mwaka huu nimepanga kufanya album. Natoa album. Sasa katika albamu yangu mimi nyimbo karibia 7 zote ni za mapenzi.
Okay.
Unaweza kaona nimeimba, nimetulia, nimeimba.
Umeimba, umetulia, umeandika.
Nimeimba, nimeimba. Kwa hiyo yani isichukuliwe kwamba eti kilichomtoa kile cha comedy basi huyu jamaa atakuwa ni comedy moja kwa moja atakuwa wala hata iko hivyo.
Jamani. Oh yeah. Ni kutokana unajua na title za ngoma zako.
Mimi sipo huko. Mimi nimetumia njia, yani kama nimetumia shortcut, nilikuwa natafuta shortcut.
Ulizungukia kwa huku hapo ukarudia eneo la tukio.
Tafuta shortcut. Nishajijua kabisa kama sawa na kipaji cha kuimba.
Ni kweli.
Nafanya vizuri. Sasa nitajulikana vipi? Unajua najua nikikutana na watu wanakuwa wananiambia, unajua una kitu fulani cha tofauti sana. Nikaona aha, kumbe watu wananipendea utofauti si.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mafanikio yangu ili niwe msanii mkubwa nifanye vizuri, basi inabidi niwe tofauti. Kwa hiyo ilinijenga kuanzia kwenye kuperform, kuanzia kwenye stage shows, zote zilinisaidia kwa sababu ya nilikuwa niko tofauti.
Ila haijakusumbua kwa engo ya kwa watu kukuona kama msanii ambaye kama pia una comedy, yani mtu wa comedy, haijasumbua kwenye baadhi ya mitikasi zako?
Haijanisumbua kwa sababu ndo nilikuwa tobo sasa hivi.
Oh yeah.
Ndio maana niko hapa.
Ndio ulichokuwa unataka.
Yani mimi nilikuwa nataka tobo. Kwa hiyo yani wewe utakavyofikiria, wewe jua mimi natafuta tobo.
Yes.
Ningetaka kujifanya najua kuimba, tungeona nipo kwenye kundi la watu wengi sasa hivi.
Hakika.
Sio ajabu nasema. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kipaji changu nilikuwa naweza kuimba, lakini pia naweza kufanya kwa nini? Naweza kufanya comedy kwenye hiyo huko kwenye kuimba. Kwa hiyo nilijitune kwa tofauti. Na pia Marehemu Ruge samani aliniambia hichi kitu, akaniambia bana, kwa siku aliniona tu, nilipewa nafasi ya kuperform show yao moja.
Yeah.
Nilipo perform akaniambia, unajua wewe una utofauti wako, endelea hivyo hivyo namna hiyo, hii itakujenga, itakusaidia. Kwa nilibaki humo humo, haki ya Mungu. Nilisema kama mzee kaniona hivi,
Tu wangu.
yani ili niendelee kupata show, inabidi nifanye hivi hivi. Kwa hiyo ilinijenga, yani ilinijenga.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa utajua sasa utakavyochukulia.
Shauri lako.
Mimi natafuta tobo. Yani mimi kwa natafuta tobo na Mungu amenipa, niko hapa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Uongo.
Hatupingi. Pia unataka kusema vipi?
Sawa bana. Kwenye comedy Whozu amekuwa akiwasilisha ideas tofauti tofauti, zingine zimekuwa zikileta shida wakati mwingine kwa maana ya comedy. Nakumbuka kuna issue ambayo ilishawahi kumuhusu Chimama na Idris Sultan. Maswala ya ilitengeneza comedy Idris Sultan akiwa anazungumzia upande wa pili pale, na ikaleta shida kidogo kwenye uwasilishwaji wa maudhui kama hayo ambayo yanakuwa yanatokea. Binafsi yako ikiwa ni mtu ambaye umeshiriki kwenye hivyo vitu, huwa mnazingatia nini zaidi kuhakikisha kwamba hisia, tunacheza na hisia tofauti tofauti za mashabiki wetu?
Kiukweli swali sitalielewa.
Okay.
What I'm trying to say ni kwamba kuna issue ishatokea.
Ipi hiyo ambayo mimi sijui?
Idris Sultan alisha kuzungumzia comedy moja hivi ambayo hiyo comedy akamuhusisha Chimama ambaye wewe ni mtu wako wa karibu sasa hivi tukizungumza hivyo, na ilienda Chimama alicomment pale kwamba hakuvutiwa na ile namna ya sanaa ambavyo Idris aliweza
Kamuhusisha.
Kuwasilisha.
kuiwasilisha. So mwisho wa siku wewe ukiwa kama mtu wa karibu wa Chimama, cha kwanza tutaka kufahamu kwamba ile iliishia vipi, kwa maana ya ukaribu wao na Idris, pengine kama walimaliza au ilikuwaje, kwa sababu ilionekana kwa mashabiki kwamba ni kitu ambacho kilileta tafrani kidogo.
Okay.
Kwa kweli mimi niseme tu kweli sijui hiyo, yani sikuizingatia, ndio maana nakuwa mgumu kuielewa.
Kuielezea zaidi.
Lakini sasa siwezi kuiongelea kwa upande wa Chimama, unajua.
Okay, basi back to the point ni kwamba hata wewe pia unapokuwa unawasilisha ni njia zipi ama gani ambazo unazitumia kuhakikisha kwamba au haubugudhiani na watu kwenye fikra kuhusiana na kile ambacho Yesu nakizungumzia
Oh yeah. Hisia binafsi za watu.
Kwenye muziki au kwenye mapenzi?
kwenye sanaa comedy ambayo ulianza nayo, lakini pia kwenye muziki wako.
Unajua Whozu, kuna teasers zako ambazo unaposti za kupromote ngoma.
Jamaa msomi huyo.
Sana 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 sana, msomi sana.
Unajua utulize kichwa.
Kuna promo zako ambazo unaziposti kama ile ya juzi ukiwa umevaa atafika mbali.
Huku na kitu huyu. Ana kitu.
Hakika. Promo umevaa kanga. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akahisi tofauti, yani mwenyewe akachukua tu personal kwamba mbona hivi nini na nini, vitu ndio kitu ambacho nataka kumaanisha kwamba wewe unawezaje kuweka sasa mzani kwamba mimi naposti kitu changu na siingilii hisia za mtu binafsi ama kumkera mtu mwingine.
Sasa hiyo sanaa ya kusema labda kuvaa, sijui kuvaa nini. Sasa ndo sanaa hiyo. Unajua ni sawa, naweza nikasema labda ngoja leo nitafute, nataka nitoe nyimbo. Kwenye kutoa nyimbo natoa nyimbo yangu kwa namna gani, tutatumia promotion gani? Ukijiangalia mwenyewe na uwezo wa kuigiza, na uwezo wa kufanya wewe mshabiki yangu ukaifuatilia nyimbo yangu nayotaka kutoa ukaisikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo nafanya nikijua kabisa kuna mawili, kuna ambao watanichukulia tofauti, kuna ambao watanitukana, lakini all in all ile ni sanaa.
Yeah.
Hiyo ndo sanaa sasa. Yaani huo ndo utofauti na unanisaidia sana. Nakumbuka mara yangu ya mwisho nyimbo yangu Niteme niliposti baadhi kama clip tatu hivi. Nilivyotoa nyimbo nilikuwa na posti huku na, lakini posti yangu ilikuwa ni ya tofauti kidogo. Promotion yangu wananijua wakina Tukizo, kina nani, watu wote. Hata ndugu zangu hapa wananijua kwenye promotion sitakagi upumbavu. Nilipost kama natangaza habari.
Kama unaongea
Yeah.
Si ni ile, alafu kuna ile moja nimeenda napita njia ambayo nimekutana na ex wangu.
bibi kama kulima.
Huwa napenda kwa tofauti, na jafanya nafanya kwa sababu najiamini, kwa sababu napenda ni vitu tofauti. Harmonize alinitumia DM akaniambia, bwana safi sana. Niambia yeye mwenyewe alipenda. Yaani alipendezwa na hiyo namna mimi ninavyofanya promotion.
Oh yeah.
Ndio hivyo vile unavyotakiwa. So hiyo tunatoa nyimbo unaishia kuposti tu cover. Sasa unaposti nyimbo afu tuongelee sasa wasanii wa kuhustle. Ndio umetaka kutoboa, unaposti zako nyimbo unapostia cover pa umemaliza. Au kinyimbo kinafanya fanya titi titi ngiriri umemaliza. Sasa hivi muziki unahitaji hivyo, unatakiwa uchangamke. So unaona Joh Makini anacheza, wewe ushamuona kakangu.
Anapiga piano.
Wewe ushamuona Joe anacheza.
Hapana.
Mimi brother yangu nimeshtuka, inabidi nimpigie simu nikitoka hapa. Naambia bana brother nimekuona bana, au inakuwaje?
Muulize brother vipi?
Hebu akasema mtakuja kuniua bana vijana. Sasa muziki unahitaji hivyo. Yaani unahitaji vitu kama hivyo sasa hivi.
Ni kweli.
Unabidi ujiongeze, unabidi sasa hivi game inabadilika. So sio zamani. Zamani watu walikuwa wakitoa nyimbo lazima uje redioni kwanza. Unanielewa? Yaani lazima uende redioni.
Yeah.
Sasa hivi hata unaweza kukaa nyumbani ukatoa nyimbo, unategemea tu ukafanya promotion kwa namna tofauti na watu wakapokea. Kuna ma TikTok, kuna manini.
Yeah.
Hivyo, yeah.
Ndio.
Good.
Bwana, mimi na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuja na neema nyingi katika penzi lako wewe na Chimama ni furaha ambayo kwa sasa hivi unaenjoy nayo na the way ambavyo mnaweza kupush vitu vyenu kwa pamoja.
Ndio.
Lakini bado ni kwamba penzi hili hili pia ndilo ambalo limekuletea tafulani pia na baadhi ya washikaji zako. Kwa mfano hapa namuongelea mtu kama Gigy Money, sasa hivi unaonekana hauko naye poa, hazi hivi, na yeye mwenyewe nimemsikia akisema kwamba ikitokea wewe na Chimama mmeachana ndo utakuwa mnamtaanza kupiga story. Ila kama hamtaachana hamtasemeshana hadi kufa.
Yaani mimi ngoja niongee kitu kimoja, ni labda sawa. Gigy mimi ni mshikaji wangu. Anaweza kaja hapa akaniongelea hivyo, akaongea hivyo nilivyoongea. Anaweza kesho kutwa akaja hapa akanisifia. Anaweza baadaye akaja hapa akasema tuna nyimbo tunatoa. Unanielewa sijui. Kwa hiyo Gigy kama Gigy tumwache kama alivyo. Yaani ni mtu ambaye mimi akiniongelea vizuri sawa nashukuru. Akiongea hivyo kwa kuniwezi jua labda ananitania, mimi nashukuru. Lakini all ni yule, mimi ni mwanangu, ni mshikaji wangu, mimi sina shida naye kabisa.
Mnawasiliana?
Tunawasiliana. Hata mara ya mwisho ilitokea baadhi ya mtafaruku na rafiki yake Jonijo. Tuliongea kwa Snapchat, ni mshikaji wangu. Kwa mimi namjua, yani namjua kuliko hata wewe ulivyoiweka hapo. Kwa hiyo yani sitaki kusema tu kwa namna sijui. Unajua yule bana, yule ni mshikaji. Kwa hiyo kwa ukija kwa upande wa pili kwa mama, Chimama mimi nampenda sana kwa kweli. Tagomana hata na wewe unanitanga wewe ni.
Mi familia.
Yule ni mama, kwa mama apewe heshima yake.
Yeah.
Alafu sio vizuri sana kumuongelea ongelea mama. Unajua zile neno ni moja tu, mwanamke wangu nampenda. Na nyinyi jueni tu kwamba nimezama, nimekufa, nimeoza. Wapo najua kuna maneno yanaendelea, wewe siku hizi ufanye kazi bana, mapenzi yamekuteka.
Yeah.
Ndio yameniteka. Kazi nitafanya kazi pale kazi itapokuwa inahitajika.
Mapenzi matamu jamani.
Hakika.
Yule mama mimi nikikaa naye na enjoy sana.
Koji tubovu sasa hivi tupigie mstari.
Kuna saa nikiwa na mama hamna jitu pale.
Hapo inakuwa jitu bovu hamna pale.
Ni jitu laini.
Ni kweli kabisa kwamba yani kwa situation haitatokea kabisa wewe.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Yaani wewe mapenzi yangu nisikilize nikwambie kitu. Wewe mapenzi yangu mimi na mama, yaani nikisema mama ndo chimama.
Si ndio?
Yaacheni tu kama yalivyo. Nishajimaliza, nishasema kama nampenda. So lazima ukitaka kumpenda mtu basi ndo huyo yeye na nini. No. Tusiongee vitu vingine ngoja nikaharibu mwisho wa siku mtoto wa watu.
Upo tayari kugombana na mtu yeyote kwa ajili ya Chimama?
Na wewe naanza na wewe.
Anaanza na wewe.
Kwa ajili ya Chimama.
Nagombana hao ndugu zangu wote kwa ajili ya mwanamke wangu. Yule ni mwanamke wangu mimi.
Ndio.
Ndio.
Sasa kwa nini sigombane na wewe? Wewe nani? Unajua anavyonipa vitu. Au wewe unajua wewe unaweza kunipa vitu anavyonipa?
Kwa kweli.
Yaani mimi wewe unaweza kufanya vitu anavyofanya yule?
Hatuwezi.
Ha.
Kwa hiyo Whozu.
Yule mimi nitakuja kupata stress mimi.
Kwa hiyo Whozu upokee ushauri, maneno ya kuambiwa wala story kuhusiana na kwa sababu kuna marafiki ambao wanakuona na wengine wanasikia wivu kuja kukuletea habari za Chimama.
Walete.
Okay.
Wazilete tu. Mimi hazina shida. Yaani hizo habari naingiaga huku, natokea huku. Mimi nipo kwenye penzi zito, penzi zito lime. Yaani penzi la mawimbi.
Ndio.
Nikiona siku nimeachwa na mama Chimama.
Yeah. Yeah.
Mimi namtaka Chimama, mama Shunu, mama. Tulia, unaona mpaka muongea huyu jamaa. Namaanisha ninachokiongea.
Ndio.
Endapo kitokea mama ameniacha kwa kweli, mimi nitajitupa kama mwana yule kwenye bahari.
Yeah.
Bwana we.
Ndugu zako wanafahamu hili?
Wanajua mazishi Moshi mje.
He. Umefikia hapo?
Sasa kwa nini ni vibaya kumpenda mtu? Unajua Mungu, nikwambie kitu. Unajua ukipendwa appreciate bana. Mwanamke akikupenda au mwanaume akikuonyesha mapenzi, usijifanye kwamba eti wewe ndio hujui kupenda, yani kwamba eti anakupenda yeye tu. No, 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 no. Muonyeshe, yani na wewe kama unampenda onyesha, yani usiifiche. Kwa hiyo mimi niko radhi kupigana na mtu yoyote. Kunaweza nikaanza na DJ, yani ofisi nzima. Chapa ngumi na kuja na kupiga ngumi na kutoa hii narudisha. Anayeshuti nampiga na kwenda kwa dada pale kwa ajili ya mwanamke wangu. Kwa sababu ya nini? Nampenda. Kwa hiyo msimuongelee vibaya, msimuongelee chochote ambacho kitamfanya mimi nijisikie vibaya kwa mpenzi wangu.
Oh, yeah.
Mimi nampenda hicho tu. Kwani sikikuwa sikumpenda?
Si ndio?
Basi. Wananijua hawa hawaniingiliagi kwenye swala la mapenzi.
Sawa sawa.
Ndio maana unaimba ile mteme ile, ashindwe pepo.
Usiniingilie. Na yani mtu yoyote sio ndugu, wameshashindwa kwanza.
Yeah.
Sio ndugu, sio kaka, sio brother, sio wazazi. Siingiliwi kwenye swala langu la mwanamke wangu.
Mtu yoyote.
Mtu yoyote yule hatakiwi kuniingilia kwenye maamuzi yangu ya mapenzi.
Kwa hiyo ulichukia vile mama alipoingilia?
Sikufahamu mimi, sijui hiyo. Hiyo sijui mimi ndo kaniambia. Sasa ndo kaniambia, lakini all ni all, yani hata kama kaandika kafanyeje na nini, mimi nampenda bado.
Ile ya mama siku ile kwenye birthday ulijisikia vibaya?
Unaongelea mama?
Yes, mama yake na Wema. Ulijisikia vibaya kwa sababu alijaribu kuonyesha concern yake.
Sasa ndo hapana, sikujisikia vibaya. Yule ni mama, mama ni mama. Yule ni kama mama yangu. Kwa hiyo mimi namheshimu, nampenda.
Yeah.
Ya, alijaribu tu kuniweka sawa kijana.
Kwa ndoa lini sasa? Baada ya kuongea yote sasa twende rasmi sasa tujue kama ni tafrija tuichukue kama Planet Bongo tuisimamie.
Sasa ndoa surprise sasa.
No surprise.
Ndoa ni surprise. Ndoa ni kitu kikubwa hicho kakaangu. Sio kitu cha kuropoka tu bwana. Naamka unaoa. Mpaka sasa hivi tuna miaka 3.
Si ndio?
Mimi na mwanamke wangu. Kwa hiyo na appreciate pia afu kesho kutwa birthday yangu nadhani mwezi wa 3. Kwa hiyo mkae tayari pia, mapenzi yatakuwa ni mengi sana, mapenzi yatakuwa ni mengi sana.
Kuna lolote? Bana, tukiachana mambo ya mapenzi, tuko na mtu ambaye yupo kwenye furaha ya mapenzi. Hapo tukianza kuongea ndo kwanza mwezi wa mapenzi tupo.
Atamaliza.
Tutakesha.
Yeah.
Kama mnataka niongelee mapenzi tu mseme kwa kweli.
Tulia.
Tutakualika kwenye kipindi cha mapenzi, ngoja kwanza.
Tutakuita.
Kwa sababu bado nipo kwenye swala la mapenzi.
Bana, ukisikiliza ngoma nyingi sana za Whozu, amekuwa ni bingwa.
Yes.
Unajua Whozu mjanja mjanja sana. Whozu ngoma zake anaimbaga verse moja ndo inakuwa ngoma nzima hiyo, yaani na verse ya pili inakuwa hiyo hiyo tena. Kwa nini unatumia ufundi huo? Unatuvuruga. Unajua mimi nasikiza kama mbona hiki kama ndo kile kile.
Unajua kwa nini sometimes hiyo inatokea kwenye huu muziki wa mapiano? Watu wanashindwa kuelewa. Mapiano ni muziki wa ku vibe. Unavyoimba mapiano it means target yako wewe ni kwenye maklabu, kwenye mashows, kwenye sehemu kumbi za starehe, unanielewa?
Watu wakiwa kwenye kumbi za starehe hawatakaki kuinanilima vitu mengi bana. Hawatakaki kuimba kama vile wewe unataka nyimbo wakiimba, waimbe wafurahi, mtu kalewa, afanyaje, acheze. Kwa hiyo ili usimtese unamrudishia tu hicho hicho. Unachapa cha kwanza, hapo hapo unamaliza tena unarudia tena. Hivyo kama mimi Vavayo nimemshirikisha Mario alipiga verse ya kwanza, verse ya pili nikaona sasa kwa nini niandike tena mambo nianze kuandika sijui tushindane.
Ukaibandika vile vile.
Nikamwambia yeye akaja nimtumia tu nyimbo imeisha, anashangaa nyimbo imerudiwa vile.
Nani?
Yaani kama Yanga akashangaa, au nimekosea nini? Nikamwambia hamna brother, ndo verse ya pili hiyo.
Ndio ngoma imeisha.
Okay.
Mambo yameisha hayo. Akashangaa, alicheka sana. Hivyo yani ni bado sana tu kujiamini wewe mwenyewe tu.
Oh yeah. Safi. So.